Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado Watanzania wamevalia njuga hili swala la Diamond Platnumz kusema kwamba yeye bwana kashapita na Amina Rikesh mke wa Alikiba. Yaani kashatoka naye kimapenzi Amina Rikesh mke wa Alikiba. Kitu ambacho kiukweli kuna wengine wamependa, kuna wengine hawajapenda. So na mimi nikasema hebu acha niwasogezee comment nyingi nyingi wana Together ili waweze kuelewa msimamo wa wabongo walio wengi wako upande gani. Hapa bwana kuna huu wimbo ambao ni Diamond Platnumz ambapo anadai kwamba
Wangin, kati bebe zao tunazila chingking.
hii ni ngoma ya kwake Rayvanny kamshirikisha Diamond Platnumz pamoja na Jux. So hapo namsikia Diamond Platnumz anasema kwamba wanajiita wa mjini wakati bebe zao tunazira chinchin kama tukito macho.
Najita wangin, kati bebe zao tunazila chingking.
Sasa hapa bwana Diamond Platnumz kitu ambacho alikisema ni kwamba nimekupita kwa kila kitu, kimauzo, kifollowers, subscribers, viewers, listeners, kibei za show, kimeendelea, kifupi kila kitu. Kibebezi ndo usiongee, maana habari yangu hadi na Amina nadhani unayo. Miaka karibia 20 kwenye muziki, lakini hadi leo barani Afrika umeishia kufanya show East Africa tu. Sasa comment za waja ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume kujisifia kumla mke wa mtu tena hadharani sio unyama. Mwanaume kujisifia kumla mke wa mtu tena hadharani sio unyama. Huyu akaja akasema kwamba eti mbona kama kapaniki, unaona Amina kafaidi eh? Anasema leo mnapewa punch ambayo haina comeback. Mwingine pia akaja akasema kwamba Niger wanajaza uwanja UK, Tanzania wanajaza maneno IG. Yakaja akasema wenzake wanajaza arena, yeye anasifia YouTube. Yakaja akasema kwamba Malkia kayatimba leo, mimi nawaambiaga Alikiba leo hapati usingizi. Anasema kwamba kanyoshwa leo, hii punch haina comeback. Yakaja akasema imeisha hiyo. Anasema Bisho wa Kariakoo kapatikana leo. Kwa sababu kwamba mfalme kayakanyaga. Kwa sababu kwamba nasema timu Malkia Charlie Chamende, timu WCB tujuane. Kibakuli akijibu asiingii tena Insta. Mwingine pia akaja akasema kivumbi leo, kamba kipo kweli. Ngoja kwamba ngoja niwekee GG. Mwingine pia akaja akasema kamla dada Amina, akaweka emoji ya kulia. Mwingine akaja akasema kwamba kashaliwa kwa sababu kwamba mademu zao tunakula ting ting. Akaja akasema kwamba kwa nini Harmonize alisema kwamba kwa nini unadhani kwa nini Harmonize alisema likila dem lazima litangaze? Yakaja akasema Harmonize ndo kiboko yake domo, kwa sababu kwamba kweli ndo katangaza hivyo. Kwa sababu kwamba huyu kiboko yake mbona pale airport alimwaga machozi. Simba ni mafia namba moja, anasema ni namba chafu, kiingia kwenye mtego lazima umie. Kwa sababu kwamba da aliye karibu na Malkia naomba amfariji, amwambie hili nalo litapita, litapita liende wapi? Nasemaje, Malkia kayakanyaga. Kwa sababu kwamba nadhani Harmonize alishawahi kuambia jamaa kila dem lazima litangaze. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz anateseka sana, kaandika risala kujihami kwa ujumbe mdogo tu wa King Kiba, na bado ndani ya risala kaingiza mke wake huko. Anasema je, yeye akimwambia kuwa wakati tuko na Zari Boss, kwamba yeye akimwambia kuwa wakati yuko na Zari Boss Lady hajui kuna connection na aliyekuwa demu wake yeye Zari Boss Lady ipo kule kwenye jamani sijui namna gani. Yakaja akasema ngoja awe hajamla kwamba ngoja awe hajamla huyu atamshtaki. Anasema kwamba baby kama sio kweli huyu aitwe mahakamani. So huyu hapa manake amemtaji hapa Amina Rikesh, anamwambia kwamba kama Diamond Platnumz hajatoka na Amina Rikesh, manake Amina Rikesh amshtaki Diamond Platnumz. Kwa sasa kwamba leo kazi anayo hivi vikiumana nini, kwamba hivi vinakuuma nini, hawa watu wanajuana wenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kwa hiyo Amina na Paula ndo wametoka chinchin. Yakaja akasema kwamba wanajiita wa mjini wakati bebi zao tunazira chinchin. Mwingine pia akaja akasema ila kavuka mipaka jamani, mpaka kwa waifu, ukweli tusemeni. Yakaja akasema kwamba true, Quavo hana voko ndo ukweli, kamaindi, alafu amshukuru Estukizi anambeba na mabiti, kila nyimbo ina sauti yake kama sura ya Zadiva. Kwamba kila nyimbo ina sauti yake kama sura za Diva, ila King hata akiwa bonyokwa akiimba unajua huyo ni Kiba. Yakaja akasema msanii lazima ubadilike, sio kila siku unakuwa na sauti moja tu. Kwa sasa kwamba sasa toka alikoanza alikuwa anafanya kazi na Estukizi. Maisha kwamba maisha ukitoboa unatoboa tu, yani hata afanye kazi na nani yeye anatembea tu. Kwa sasa kwamba nao wanakwambia Estukizi ndo kambeba kitambi nyuma. Kwamba nao Estukizi wanasema ndo kambeba kitambi nyuma, walisema kitambi nyuma au kitambo nyuma, kwamba kitambo nyuma walisema hayo Liza ndo alimbeba, waja waishiwi maneno. Yakaja akasema sasa hao wote nani alikuwa anawajua kabla ya kufanya kazi na Mwambino? Wakati ule mlisema Rukamba ndo anambeba kwenye picha. Rukamba akaondoka, mwenzie maisha yanaendelea, wakati Rukamba miguu juu hana moja. Anasema kwamba huwezi kumbeba bosi wewe. Anasema ni sawasawa na mpira eti useme GSM anabebwa na Yanga au Mo anabebwa na Simba. Yaani bosi anabebwaje? Anasema kwamba tunaobebwa ni sisi tusiokuwa na kitu. Kesho zombi akiacha kufanya kazi na Mondi hao, hata hao wasanii wengine nao wanamkimbia, wanaenda kwa huyo mpya atakayekuwa anafanya kazi na Simba. Yakaja akasema kwamba kila nikisoma hapo inanijia kama umechoka tuachie sisi. Kwamba kila nikisoma hapo inanijia kama umechoka tuachie sisi.